Mheshimiwa Kabula Enoch Shitobela, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Oliver Semuguruka.
Je, ni sheria gani inayotumika kwenye tozo za bandari nchini? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na anaenda kujibu swali hilo ni Naibu Waziri Atupele Mwakibete.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Kabula Enoch Shitobela, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tozo za bandari zinatozwa kwa mujibu wa sheria namba 17 ya mwaka 2004. Kwa mujibu wa sheria hiyo, kitabu cha viwango vya tozo Tariff Book huidhinishwa na mdhibiti ambaye ni shirika la wakala wa meli Tanzania, yaani TASAC. Mheshimiwa Spika, sheria ya bandari namba 17 mwaka 2004 imeeleza vyanzo vya mapato vya TPA ambavyo vinajumuisha tozo za bandari kifungu namba 67. Aidha, sheria hiyo inaelekeza TPA kuandaa tariff book inayoainisha viwango vya tozo za bandari kwa kila huduma. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Oliver Semuguruka, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali haioni umuhimu wa kuwaelimisha watumiaji wa bandari ikiwemo ya Kemondo na Mwanza juu ya sheria za tozo zinazotungwa kuliko kukutana nazo barabarani? Swali langu la pili, je, ni aina gani za tozo? Napenda kujua ila asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, na mamlaka ya bandari yenyewe TPA na hatimaye unapelekwa kwa mdhibiti ambaye ndiye TASAC. Na TASAC ana wajibu wa kuitisha wadau wote wa sekta hiyo ama maeneo ambako hiyo tozo itakuwa inagusa katika tozo. Sasa ninamwelekeza ambaye ndiye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari nchini pamoja na TASAC watoe elimu, waende katika hizi bandari za Kemondo pamoja na bandari zingine nchini kwenda kutoa elimu kwa jamii ili waeleze ni aina gani ya tozo wakienda bandarini watakutana nazo na kwa kiwango gani. Lakini jambo la pili, anataka Mheshimiwa mbunge afahamu aina ya tozo ambazo bandari inatoza. Tuna tozo aina nyingi, lakini zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna tozo za lazima ambazo tunaita ni port statutory charges, lakini kuna tozo tunazoziita wharfage. Wharfage ni aina ya tozo ambayo ukitumia miundombinu ya bandari unatozwa. Lakini kuna tozo za shore handling. Hizi ni tozo ambazo meli inapokuja mpaka kwenye gati la bandari, inapokuwa inashusha mzigo ama kupakia mzigo pia unatoza, na kuna tozo za ziada. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.